Nina somo linazungumzia uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Ndio somo nataka nizungumze kwa hizi dakika chache. Uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Neno uwepo wa Bwana au nguvu za Mungu ni mambo yanaingia humo humo, uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu, lakini nitakaza sana kwenye uwepo wa Bwana. Nimesema nitafundisha na nitakuwa ninahubiri humo humo. Kwa hiyo kuna wakati nitaenda polepole na wakati ukiendelea kuniombea kasi inaweza ikaongezeka. Kwa hiyo niko namna hiyo, nitaanza kipadri kidogo, alafu tutaona tutakavyoendelea. Mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa mfalme katika taifa la Israeli, ilifika mahali akaona ufalme wangu hautakuwa na chochote kile, utakuwa vizuri sana nikiwa na uwepo wa Bwana. Nikiwa na uwepo wa nini? Wa Bwana. Sasa wakati huo wa Agano la Kale, uwepo wa Bwana ulikuwa unatembea kwenye sanduku. Unaona Bwana alionyesha sanduku la agano hapa. Huko vizuri sana. Huyu ndugu tumpigie makofi. Unajua labda angekuwa na ujumbe wa mtu ndio anaweka, au angekuwa na nyimbo. Sasa sijui kama ana nyimbo zote hizo. Sasa alikuwa anaona wimbo ukiimbwa anaweka na unakuwa pamoja. Kwa hiyo yuko vizuri. Unaona hilo sanduku hilo sanduku zama zile lilitengenezwa kwa dhahabu. Lilitengenezwa kwa dhahabu na lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Nisikilize vizuri, nataka nizungumzie pia leo visaidizi. Hiki kilikuwa kimoja cha visaidizi. Alafu leo nataka tufikie mahali mwisho tuone, je, visaidizi vinaendelea au vimefikia mwisho? Si itakuwa somo zuri eh? Litakuwa somo zuri sana. Tuone kama visaidizi vinaendelea au vimefikia mwisho. Kwa hiyo kwenye hili sanduku hili, unaona hilo ni dhahabu tupu, lilitengenezwa kwa dhahabu tupu, gharama kubwa sana. Na ni Mungu huyu tunayemwabudu katengeneza hilo, linaitwa sanduku la nini? La agano. Tuseme kisaidizi. Mbona sasa msemi? Tuseme kisaidizi. Hicho kilikuwa ni kisaidizi. Sanduku la agano lilikuwa kisaidizi ambacho kilikuwa kinabeba uwepo wa Bwana. Baadaye kwenye hiki kisaidizi, hili sanduku la dhahabu hili, waliweka humo ndani visaidizi hivi vitatu. Waliweka kisaidizi cha kwanza fimbo, wakaiweka mle ndani. Fimbo ya Musa ambayo ilichanua, kilikuwa ni kisaidizi hicho. Alafu waliweka kopo lenye biskuti, kwa leo tungesema hivi, au keki kwa leo, kwa visaidizi vya leo. Zamani waliweka mana. Chakula kilikuwa kinatengenezwa na malaika mbinguni, cookers ni angels, wanatengeneza alafu wanaachilia huko, alafu watu wanakula. Huyu Mungu huyu wa ajabu sana. Mpaka anaruhusu malaika washughulikie chakula wanadamu. Wakachukua hizo keki au hizo biskuti wakatia kwenye kopo, linaitwa kopo la mana. Alafu wakachukua zile mbao za amri ambazo Musa alipewa, na hivyo vilikuwa ni visaidizi, vikatiwa kwenye sanduku. Kwa hivyo ni visaidizi. Nataka nizungumzie kwa ajili ya uwepo wa Bwana, alafu tuone kuna haja ya kuendelea na visaidizi au tunahitaji uwepo wa Bwana. Haleluya. Ili tuone, na tukipata hiyo sisi wa FPCT Tanga kwa ujumla tunaweza tukasababisha neema kubwa ya Mungu. Naona sasa hivi visaidizi vitatu hivi vilikuwepo. Na nitakueleza visaidizi vilianza wapi, vikaishia wapi, vikaenda wapi, vikaishia wapi. Kwa sababu hivi ninavyokuzungumzia hilo sanduku la agano na visaidizi vyake havipo. Tunakubaliana eh? Watu wanatafuta sijui sanduku liko wapi, wameenda kila mikoa huko, wamelitafuta huko Yerusalemu, kila mahali, sanduku halipo. Tunaambiwa tutakwenda kuliona mbinguni kama litahitajika. Sasa tutaanza taratibu. Mchungaji Jason upewe maiki nisaidie kusoma. Sijui kama iko sawa mafundi mitambo. Iko sawa eh? Nisaidie kusoma Samueli wa kwanza wa pili mlango wa 6. Somo langu litakuwa hivyo, tunahitaji uwepo wa Bwana. Nisikilize ulioko hapa, ukitoka na uwepo wa Bwana, ukiruhusu uwepo wa Bwana kwenye maisha yako, yani utaendelea vizuri kwa safari hii ya wokovu.
Utasikia vizuri unapoabudu, unapoimba, unapofanya kazi, unapohubiri kama hivi. Yaani vyovyote vile, kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja na wewe. Unatembea pamoja na wewe. Utakusababia, uwepo wa Bwana unasababisha kufungua milango mbalimbali katika maisha yako. Samueli wa pili sura ya 6, sura ya 6. Hebu soma tu kuanzia mstari wa kwanza, soma tu, nitajitahidi ili tusikimbie. Nadhani saa 12 tukimaliza ibada, tukitoa matoleo, ukiondoka bado ni muda mzuri, si ndio? Sasa ukikimbia kabla ya saa 12, kama alivyokuwa anaeleza mchungaji, unaonekana huko serious. Tuko serious kwa ibada. Kwa hiyo tufanye hili jambo, linafanyika mara moja tu. Na mimi sitaki tuende mpaka 12:30. Lakini ikifika saa 12 baadaye tunatoa sadaka, basi tunakwenda. Kama tutapata muda wa kuombeana, lakini tutakuwa tunakwenda ili tusizidi hapo. Tafadhali naomba usome. Tena unaona na huyu ndugu anafaa sana. Unaweza kama Biblia unaona inakusumbua, elekeza macho huko wakati mchungaji Jason anasoma.
Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peres-Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Bwana, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi mitatu, naye Bwana akambarikia Obed-Edom na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Jana.
Hata ikawa wakati walipolichukua sanduku la Bwana, walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivela ya kitani, Basi Daudi na nyumba yake ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Asante. Mstari wa 21 na kumalizia.
Mstari wa 21, Daudi akawamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa dhaifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe.
Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ile ya kufa kwake.
7 1 2.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii.
Naomba urudie tu mstari wa kwanza sura ya 7.
Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote.
Bwana akamstarehesha mfalme Daudi asiudhiwe na adui zake pande zote. Nini? Kwa sababu Daudi alifanya urejesho wa sanduku la nani? La Bwana. Unaona eh? Biblia inasema ikawa Daudi alipokaa nyumbani kwake, Bwana akamstarehesha. Yaani kumbe sanduku la Bwana linaleta hata starehe. Linaleta starehe kwa sababu ni uwepo wa nani? Uwepo wa Bwana. Bwana akamstarehesha Daudi. Kwa hiyo kama kanisa, kama waumini, tunahitaji uwepo wa Bwana. Nasema tunahitaji uwepo wa Bwana. Yaani uwepo wa Bwana ukiwepo kwenye maisha yetu, kwa kanisa, kwa kila mmoja mmoja, kwa sisi wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, wanakwaya, waimbaji, wapiga vyombo, yaani uwepo wa Bwana wakawa nao, tukawa nao. Kinachofuata, Mungu anastarehesha kanisa. Alafu si tu kustarehesha kanisa, maadui zetu, yani wachawi, washirikina, wale wanaotuwekea vijicho, iwe kazini, iwe kwenye biashara, Mungu anashughulika nao. Kumbe uwepo wa Bwana una kazi nyingi mno. Haleluya. Biblia inasema Daudi akachukua watu 30,000 kwenda kulileta sanduku la Bwana ambalo ndani yake lilikuwa na visaidizi, na vile visaidizi vilikuwa vinaashiria uwepo wa nini? Uwepo wa Bwana. Na Daudi alikuwa anaenda kuchukua hilo sanduku la Bwana liliachwa mlimani kwa mtu mmoja anaitwa nani huyo jamaa jina lake? Obe? Obedi ni mtu mwingine. Wa kwanza alipokwenda kulichukua Daudi, Abinadabu. Sawa kabisa. Daudi akaweza, awezekane Abinadabu akae na nini? Na sanduku, akae na uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana sio wa mtu mmoja. Halo? Yaani siwezi nikawa mimi tu mimi ndio mwenye uwepo wa Bwana. Yaani mimi ndio mwenye uwepo wa Bwana. Nyinyi hapo hamna uwepo wa Bwana. Yaani nyinyi mazezeta. Yaani Biblia nyingine. Na unaona siku tunazokwenda ni kama watu binafsi wanataka kumiliki uwepo wa Bwana. Kwamba yeye amefika kwenye mji wa Tanga ndio mwenye uwepo wa Bwana. Wengine wote sisi mazezeta hamna. Daudi akasema haiwezekani, sanduku la Bwana liletwe Yerusalemu. Ai. Si kama nina hivi kuna watu nawahubiria hapa? Mpo jamani? Asante. Kwa kweli. Wewe ubarikiwe kabisa. Akaona sanduku la Bwana haliwezi likakaa kwa mtu mmoja. Yaani huwezi ukamiliki uwepo wa Bwana peke yako kama wewe ndio mwenye uwepo wa Bwana. Wale watu wakitokea tunaona champion mmoja ametokea Tanga hapa, watu wana haha. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli, sio kweli. Hiyo ni kudanganyana. Na unajua hii inarekodiwa na itaenda kwenye YouTube na kesho kutwa italetewa majibu. Kuna watakaopinga, lakini hii haipingiki. Hii imehakikishwa ni ngao yao wa mchao. Kwa Daudi alipokwenda kuchukua na wale watu 30,000 wa Israeli, tena wateule 30,000, wakafika kwa Abinadabu wakamwambia naye, ili sanduku kawaida yake ni la watu wote. Naye akasema mimi sina shida, mfalme lichukue. Akalichukua sanduku likapewa kwenye ng'ombe, ng'ombe wakawa wanakwenda nalo. Alafu pakawekwa watu ambao wanasindikiza, yani wanasimamia upande huu. Kulifanyika kosa la kiufundi kwa sababu ya mambo ya Agano la Kale. Kulikuwa kuna watu maalumu maalumu. Nisikilize, Agano la Kale lilikuwa na watu maalum. Mimi sipingani na Agano la Kale, lakini kuna mambo ya Agano la Kale yaliisha. Narudia tena kwa nguvu, kuna mambo ya Agano la Kale yaliisha. Sasa ni mtu tu ambaye haelewi tu ndio anaweza akachanganya.
Lakini kuna mambo ya Agano la Kale mengine yanaendelea. Ila tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alisema mimi sikuja kuitangua Torati au manabii, la, bali nimekuja kuitimiliza. Hivi mtu anaposema mimi nimekuja kutimiliza, huwa na maana gani? Si kuna mapungufu? Si kuna mapungufu? Maana yake amekuta hapa, sasa mchungaji Fares na watu wako, mimi nimekuja sasa kutimiliza ili kanisa liwe katika viwango. Najua mmekazana, mmeweka madirisha, milango iko hivi, rangi bado hazijakaa, hakuna hiki, nimekuja kutimiliza. Maana yake anakuja kufanya hili liwe katika viwango vinavyotakiwa. Haleluya. Sio kung'ang'ania, yani eti yeye amekuja Yesu kung'ang'ania vile vya Agano la Kale. Kaja kutimiliza. Sawa watu wa Mungu? Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo Daudi wakati wanakwenda walikosea ufundi fulani, kwa sababu kulikuwa kuna sheria zamani, Agano la Kale, uwepo wa Bwana ulikuwa wa watu maalum maalum. Twende Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 4. Mchungaji ukimbia haraka haraka na wewe mwandishi unaenda haraka haraka, maana masaa sio rafiki sana. Kutoka 31 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Nikiona wa tano umezidi tutakimbizana hapo.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri.
mwambie mwenzako Bezaleli.
Bezaleli.
Bezaleli. Hili jina hata hujawahi kulisikia, lishike leo, Bezaleli. Maana tunajuaga sana Abednego, tunajua sana nani Shadraka, Meshaki, hao ndio tumewashika sana. Shika na Bezaleli.
Nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri,
Huyu jamaa Bezaleli mwana wa Uri aliitwa kwa jina lake, wana wa Huri.
mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu,
Nimemjaza roho ya nini?
ya Mungu,
Unaona huyo Bezaleli kajazwa roho ya nini?
ya Mungu,
Ya Mungu. Yaani Mungu alikuwa na watu maalum maalum wakati wa Agano la Kale, sio watu wote.
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi kama fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahari, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Engineer huyo.
6. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu, Oholiabu,
Sema Oholiabu. Hilo jina hata hapa Tanga hamna. Rudia tena Oholiabu.
Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nitakavyokuagiza.
Asante. Hawa jamaa wawili Mungu akamwambia Musa, sasa Musa, hawa jamaa wawili tia hii, nataka nitie roho yangu ndani yao. Kwa lugha nyingine, niweke uwepo wangu ndani yao. Hawa jamaa wawe na roho ya ustadi katika kutengeneza mambo. Lile hema la kukutania, vipimo vyake, mambo ya mle ndani litakavyokuwa. Hawa jamaa Mungu akawaweka yeye mwenyewe, akawatilia roho, akawatilia uwepo wake, wenye maarifa, wenye ufahamu na wenye utambuzi. Ndio maana anasema hivi, mtu wa Mungu unahitaji sana uwepo wa Bwana. Kwamba Mungu nikitoka hapa, ule uwepo wa Bwana ulionao mwambie Bwana maradufu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nachozungumzia, kulikuwa kuna watu fulani fulani. Sasa tumeona Bezaleli, tumeona Oholiabu, hawa ndio watu waliwekewa hiyo roho, sio watu wote. Wafalme zamani walikuwa wanamiminiwa mafuta. Sauli alimiminiwa mafuta awe mfalme, ni upako ule, uwepo wa Bwana. Baadaye Daudi akamiminiwa nini? Mafuta kwenye pembe. Unaona vitu vyote hivi vina maana yake. Kwenye chupa, maana yake mafuta ya kwenye chupa, chupa huwa haidumu, ukitupa chini inavunjika. Kwenye pembe maana yake upembe huwa unadumu, ukiutupa chini unaruka, unasimama. Ndio maana ule ufalme wa Daudi ukaendelea, ukaenda mbele. Kwa hiyo walikuwa wanawekea pia manabii, manabii walikuwa wanawekewa. Mtu akiwa nabii kama Nabii Ayubu 12 anakuwa ni special. Yaani hapa Tanga sisi tuna haha, tunajua kuna nabii anaitwa Ayubu 12, anakaa wapi? Magomeni. Ukiwa na neno unabeba visenti vyako unaenda kwa nabii Ayubu 12. Mtumishi wa Bwana, nimekuja, nimepoteza punda.
Anakutizama namna kwambia ule punda wako amepatikana, usisikie shida. Hamna mahali pengine, ni huyo. Yani kulikuwa kuna watu maalumu. Ashukuriwe Mungu kwa Bwana Yesu Kristo, maana upako wa Yesu ni kwa watu wote. Upako wa Yesu ni kwa watu wote. Haleluya. Anasema nitamimina roho yangu kwa wenye mwili, wanaume na nini. Yaani kwa Yesu hakuna ubaguzi, upako unashushwa kwa watu wote. Aya, nampenda Yesu wa Nazareti. Tulikuwa tunaimba zamani, nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda makuu moyoni mwangu. Unaukumbuka wimbo? Hebu tu.
Moyoni mwangu nampenda
Nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda moyoni mwangu.
ametenda makuu moyoni, nampenda Yesu
Nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda makuu moyoni mwangu.
ametenda makuu moyoni.
Yaani ilipofika zama za Yesu ndio amekuja kutimiliza. Yesu sio kwa watu binafsi binafsi tu. Yesu upako wake ni kwa watu wote. Halo, ni kwa watu wote. Huyo mke wako anapokea upako. Huyo mume wako anapokea upako. Wewe msichana mdogo unapokea upako. Aya, anasema unapokea upako kwa watu wote. Hiyo ndio inanifanya ninampenda nani? Nampenda Yesu. Haleluya. Nilikuwa nahubiri juzi watu 11,000 ibadani. Umesikia nilivyosema? Watu wangapi? 11,000. Ndani kuna watu 7,000. Alafu nje kuna watu elfu ngapi? 4,000. Huku nje 2,000, upande huu nje 2,000. Nikajiuliza swali, Mungu, ni mimi kweli nahubiri watu 200, 150? Ni mimi? Nikajua sio mimi, bali ni neema ya Bwana. Nikajua sio mimi, bali ni upako wa Bwana, ambao upako huo ni wa kila mtu. Haleluya. Kwa hiyo wafalme, wakuu fulani, waamuzi ndio walikuwa wanapakwa upako huo. Wakina Samson walikuwa waamuzi, wakina Debora walikuwa waamuzi. Sio watu wote, ni baadhi ya watu. Wengine nyinyi mnatembea hamna upako, mnaenda. Kuna jamaa mmoja wakati wanakwenda na hilo sanduku, wale ng'ombe wakakungua, yani walikuwa waangushe lile sanduku, na wasingeangusha kwa sababu hilo sanduku liko kwenye mikono ya Mungu. Sasa huyu bwana kwa huruma kwamba tusije tukaangusha upako hapa, akashika, kumbe hausiki na kushika kwa sababu kuna sheria zamani. Jamaa aliponyoshea mikono kushika lile sanduku, pap, Biblia inasema akapata kichapo cha Mungu. Biblia imeandika hivyo, Mungu akamuua. Daudi akasema, mzee, kama hizi ndio tabia zako za kuua watu na sanduku lako, yaani kama mpango ndio huu, baki na nini? Na visaidizi vyako. Ndio maana kuna tofauti sana kipindi cha Agano la Kale na kipindi cha Agano Jipya. Agano la Kale, Nuhu alikunywa pombe akalewa na yuko mbinguni. Kanywe wewe Agano Jipya. Wewe nenda kanywe Agano Jipya. Agano la Kale, Lutu alikunywa pombe akazaa na watoto wake wa kike. Nenda kanywe wewe. Hili ni agano la kale hilo. Hili ni agano nini? Jipya. Ila ukipata walevi ambao wanapenda kutetea Biblia na maandiko, yani humu kuna vitu vingi ukitaka kutetea humu, yani vinakukubalia. Yani ndio shida ya kwenye Biblia. Ukitaka kunywa, yani unakunywa bila shida. Ukitaka kuoa wanawake wanne, mbona wanne ni wadogo? Unapiga 100, unapiga 1000, kwa sababu Suleiman alioa wanawake wangapi? 1,000, 700 wa kwake, 3,000, 300 masulia.
Hata kama angekuwa anakwenda kila siku kwenye nyumba moja ya mke mmoja kupumzika, yani ni mwaka mzima hajamaliza. Ni miaka mingapi? Karibuni miaka 3. Sasa huyo ni kichaa au ni mtu? Ila ukitaka, point yangu ni hii, yani kama unataka huku kufanya ukorofi kwa Biblia kwamba hichi kiliandikwa, hiki kimeandikwa, utaenda nacho tu. Biblia inasema andiko linaua bali roho huisha. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Aya, ngoja nikimbize hizo dakika zangu alafu niingie kwenye point. Aha. Kwa hiyo tunapoangalia upako, Daudi akaona hii siwezi kwenda nayo. Alafu akaamua kuliacha lile sanduku la agano lenye vile visaidizi vingapi? Vitatu. Jamaa moja anaitwa Edo Obedi Mgitu. Jamaa akasema kama mnaniachia hili sanduku mimi nafanya nini? Nalichukua. Alipokwenda nalo, Biblia inasema nyumbani kwake baada ya miezi mingapi? 3. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Aha. Twende, nataka twende pale kwa Obedi Edom Mgitu alipolichukua. Yule jamaa akalichukua. Maandiko yanasema baada ya miezi 3 yule bwana akabarikiwa. Haleluya. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgitu. Nyondo, mna majina hayo kule kwenye watu wa kwenu, Mgitu. La kibenabena hili au sio? Mgitu. Wahehe Mgitu. Watu wa Mwanza Wasukuma mna Mgitu eh? Wewe Waha wanalo. Haya, huyo Muha huyo. Jamaa akachukua sanduku la Bwana akapeleka wapi? Nyumbani kwake. Baada ya miezi 3, kwa sababu ule ni uwepo wa Bwana, akabarikiwa. Daudi alipoona amebarikiwa akasema hamna, hamna. Nilifanya kosa mara ya kwanza, sikosei tena. Haleluya. Urejesho, tunataka uwepo wa Bwana urudi kanisani. Nasema urejesho, tunataka uwepo wa Bwana urudi kanisani. Daudi akaenda kulichukua sanduku la nani? La Bwana. Sasa tuende taratibu. Hivi visaidizi tunaona kwenye sanduku mlikuwa na fimbo na mlikuwa na nini? Na kopo la mana, na mlikuwa na nini? Na fimbo iliyofanya nini? Iliyochanua. Hivi vyote vilikuwa kipindi cha Musa. Hivi visaidizi vyote vilikuwa kipindi cha nani? Cha Musa. Musa ndio alikuwa navyo hivi. Akaenda navyo vikiwa vinatembea na uwepo wa nini? Uwepo wa Bwana. Ndio maana katika Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 15 Mungu anamwambia Musa, kama uwepo wako hautakwenda pamoja na sisi hapa, usituchukue. Hiyo sio swali la kawaida. Yaani huo ni ujeuri. Tuchukue mchungaji nko hapa ni Mungu sasa. Alafu Musa anamwambia kama uwepo wako hauendi na sisi hapa, hatoki mtu. Si ni jeuri kali sana hiyo. Lakini Mungu anaiona huyu jamaa ana jambo la muhimu, anataka nini? Anataka uwepo. Kama anataka uwepo, basi lazima niachilie waende nao. Yaani Musa alijua kutembea bila uwepo wa Bwana hatutafika mbali. Haleluya. Nami ninakuhimiza katika jina la Yesu, pokea uwepo wa Bwana. Usikubali kutembea bila uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ndio utakao kusaidia katika huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Uwepo wa Bwana utakusaidia kupenya katika kila mambo unayokutana nayo. Haleluya. Kwa hiyo Musa ndio alikuwa nayo, na alikuwa anatembea na fimbo. Fimbo ikawa inafanya mambo. Fimbo ile iliweza kuinuliwa ikatupwa chini ikawa nyoka, na Mungu akawa anafanya, uwepo wa Bwana ukawepo. Fimbo hiyo iliwahi kupiga mwamba ukatoa maji. Fimbo hiyo ikaendelea. Baadaye Musa alipokufa, fimbo pamoja na ile kopo ya mana pamoja na zile amri 10 zikatiwa kwenye sanduku. Muda sio rafiki, lakini ukisoma sura ya 4, Waisraeli wa kitabu cha Waamuzi walikuwa na vita na Wafilisti na Wafilisti nadhani. Walikuwa ni Wafilisti, walikuwa na vita nao. Walikuwa wanagundua tukitaka kushinda vita sisi tubebe sanduku la nini? Sanduku la Bwana. Wakilibeba sanduku la Bwana likiingia mjini, mji unatikisika, maana uwepo wa Bwana uko ndani ya sanduku. Haleluya. Upokuja nao uwepo wa Bwana, nchi ikatikisika, Wafilisti nao wakaapa. Wakasema jamani, hii kuna uwepo wa Bwana umeingia hapa kambini, lakini liwalo na Liwe. Wafilisti jikazeni kiume, tukazipige pamoja na sanduku la Bwana, yani pamoja na uwepo wa Bwana, ngoja tukapambane. Biblia inasema hivi, vita ilikuwa kali sana, Waisraeli kwa maelfu wakauawa. Kulikuwa kuna kosa wamelifanya la kiufundi, wakauawa. Na Phineas pamoja na mwenzake watoto wa Eli wakafanya nini? Wakafa. Mke wa mtoto mmoja wa kuhani Eli alikuwa ni mjamzito. Jamaa mmoja akakimbia akaleta taarifa, akasema kumekuwa na vita vikali sana huko mama. Akauliza vipi? Akaambiwa Phineas pamoja na mwenzake kaka yake wamefanya nini? Wamekufa. Yule mama kusikia Phineas amekufa na yeye ni mjamzito na sanduku la Bwana limefanya nini? Limetwaliwa, hakuhitaji kuchomwa sindano, saa ile ile akajifungua. Manesi mnajua mtu akichelewa kujifungua mna vitu vingi mnafanya. Siku hizi vya leo mkichelewa mnaamua kupasua. Lakini hapa hapakuhitaji upasuaji. Yule mama aliposikia sanduku la Bwana limechukuliwa, ina maana gani? Kusikia uwepo wa Bwana hautakuwepo katikati ya taifa la Israeli. Uwepo wa Bwana umechukuliwa na Wafilisti. Huyu mtoto nitakayemzaa wa kikuhani atakuwa hana uwepo wa nini? Hana uwepo wa Bwana. Kwa hiyo hii sasa haifai. Yule mama akajifungua. Wanawake wanaomsaidia wakamwambia, jipe moyo mama, umezaa mtoto mwanamume. Najua wamama akizaa mtoto wa kiume sio wote, lakini ila kabla ya kuokoka unafikiri ukizaa mtoto wa kiume basi mume wako anakupenda sana. Acheni huo ushamba wa mama. Mtoto ni mtoto. Hapo ni kujidhalilisha wewe. Unaona? Yaani ukizaa mtoto wa kiume unaona sasa itakuwa vizuri, nitapendwa. Hapana, mtoto ni mtoto, awe wa kiume awe wa kike. Wewe unafikiri mimi ningekuwa niko hapa nahubiri kama sio mwanamke aliyenitoa? Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtoto ni nini? Na nyinyi wanaume ambao mko hapa, kama wake zenu wana mimba, usianze kuombea mtoto wa kiume. Mungu nijalie katoke tu wa kwanza awe wa kiume, utakosea mahesabu. Omba Mungu atoke. Ikifika mahali unataka mtoto wa kiume au wa kike, hilo ni swala jingine. Ay, Mungu wangu. Haya. Sasa point yangu hapa nachotaka kuzungumzia, yule Phineas, yule mama aliposikia sanduku limeibiwa akajifungua. Yule jamaa akaendelea akamkuta mzee Eli kuhani. Akamwambia, mwanangu, vita vimeendaje? Alikuwa amezeeka zeeka. Mbia mzee, vita vimekuwa vikali sana, lakini Phineas pamoja na mwenzake wamefanya nini? Wamekufa. Mzee akajikaza, akasema na sanduku la Bwana limefanya nini? Limetwaliwa. Mzee akainamisha kichwa, kakata roho. Sijui umuhimu wa uwepo wa Bwana. Unaweza ukaangalia yeye ni jinsi ambavyo unapaswa kutaka kwa kila namna. Yesu akasema aliye na kiu na aje kwangu. Yaani kuwa na hamu ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa na hamu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Asubuhi nimefundisha kanisani habari za Roho Mtakatifu kwa kipengele hichi. Yohana anasema mimi ninawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu yeye huyo atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Wale mliokuwa asubuhi nilisisitiza nikasema lazima mshirika uwe moto. Haleluya. Wamama muwe moto. Moto huwa hauguswi guswi. Moto sio kitu cha kugusagusa kienyeji. Moto nzi anapita mbali, moto nzi mende anapita mbali. Moto wa Mungu ukikaa kwenye maisha yako unakuwa safi. Kwa hiyo uwepo wa Bwana ulikuwa katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo Musa akaendelea nao na hivyo vitu, hasa fimbo. Ikafika mahali fimbo ikaishia pale. Mimi ndivyo ninavyosoma Biblia yangu. Haleluya. Ukaja uwepo wa Bwana kwenye vichupa. Ndio huo ambao Samueli alikuwa na mafuta akamtia Daudi. No. Akamtia nani? Sauli. Samueli akamtia nani? Daudi. No. Akamtia Daudi. Samueli na mafuta hiyo akatia manabii fulani kwa kutumia mafuta. Nilisema asubuhi kuna mstari katika Marko sura ya 6 mstari wa nadhani wa 13 unasema Yesu alipowatuma kule wakaenda wakahubiri neno la Mungu na kutoa mapepo na kuwapaka mafuta wengi na kuwapooza. Sikiliza, Yesu hakuagiza waende kupaka mafuta. Yesu hakuagiza waende kupaka mafuta. Kwa tabia ya Waisraeli, culture yao niko sawa sawa wasomi.
Yaani ile tabia yao, ile namna yao au utamaduni wao. Wao katika utamaduni wao mafuta yalikuwa ni moja ya sehemu ya tiba. Yaani mafuta tu. Kuna mafuta fulani ambayo walikuwa nayo, kuna ya zeli, kuna ya mizaituni, alafu kuna nyingine ya zeli pia na ya mafuta ya zabibu. Mafuta fulani yalikuwa dawa na walikuwa wanatumia kujipaka kwenye mwili masaa yote. Kwa hiyo Mwisraeli kukosa mafuta, hilo ni jambo la ajabu sana. Mungu wetu apewe sifa. Yaani mafuta ilikuwa hivyo. Kwa hiyo walipokuwa wamekwenda hao na Yesu alipowatuma wanafunzi wake, walienda wakiwa na mafuta yao. Walienda wakiwa na mafuta yao. Kwa hiyo wakafanya miujiza, wakafanya miujiza, wengine wakiwaona wana magonjwa wanawapaka mafuta wanawapooza. Aha, asante Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa mmoja kuhani akapita akakuta mtu mmoja amepigwa na wanyang'anya na vidonda, akamwangalia akapita kando. Akaja Mlawi naye akamwangalia akapita kwa nasibu ile njia akapita Msamaria. Huyu Msamaria alipomuona yule jamaa akamhurumia. Biblia inasema akashuka akampaka mafuta kwenye yale majeraha. Unaona huyu jamaa anatembea tu lakini ana mafuta yake. Kwa hiyo kwa Waisraeli swala la mafuta lilikuwa sio mjadala. Kwa hiyo hatuileti mafuta ya Kiisraeli kama imani. Ndio maana tunasema hivyo ni visaidizi. Unapotaka kuvitumia unapoteza muda. Kwa nini utumie visaidizi wakati mwanamme wa wanaume, simba wa kabila la Judea, yuko hapo? Mwenyewe yuko hapo. Yohana Mbatizaji anasemaje? Anaambia Bwana, yule bwana uliyembatiza anachukua watu wengi wanakuja kwake. Akasema ndio, sina tatizo. Yeye hana budi kuzidi, mimi nifanye nini? Nipungue. Anapokuwepo bwana harusi, mimi mshenga nitajiingizaje tena ujanja? Bwana harusi acha achukue mke wake. Sasa wewe mshenga unapuliza puliza hapo huku unataka uonekane wewe ndio bwana harusi. Na nyinyi mnaokuwa washenga kwenye ndoa, usipige suti kumshinda bwana harusi. Na wewe dada utakayesimamia ndoa usijipambe zaidi ya bwana bibi harusi. Hiyo imeingia tu. Mungu wetu apewe sifa. Mama moja akaulizwa na nabii baada ya mume wake kufa, akaulizwa na Elisha, vipi mama, una nini nyumbani? Sikiliza, mama anasema sina kitu. Hiyo sentensi inakaa sawa sawa. Maana yake hana kitanda, maana yake hana shuka, maana yake hana kikombe. Use your sense, tumia akili. Biblia inasema Mungu ametupa akili. Usijihubirie tu na kufoka. Sio swala la kufoka, sio kukatiza mambo. Lete hoja, fanya uchambuzi wa kina kwenye Biblia. Anaposema sina kitu, sina ila chupa ya nini? Maana yake mafuta yalikuwa yana umuhimu sana, ndio kitu kwa Waisraeli. Na akamwambia sasa, chukua ile chupa, taka vyombo kwa majirani, jifungie, miminia vyombo hivyo. Yule mama akafanya vile, vyombo vilipokata na mafuta yakafanya nini? Yakakata. Yesu alipokwenda kwa Mariamu na Lazaro, alipofika pale wakati amekaa, huyu mama Mariamu, huyu mwanamke anaitwa Mariamu, akaenda akachukua kichupa cha mafuta ya nadro, akaja akakivunja, akamimina kwenye miguu ya Yesu. Chumba kizima kikajawa na harufu nzuri. Haleluya. Uwepo wa Bwana kwa mwanamke, kwa mwanaume utasababisha kanisa zima liwe na harufu nzuri. Mafuta kwa Waisraeli ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo huwezi ukatuambia ilikuwa ni kifaa cha utendaji wa kazi, hamna. Imeandikwa Yakobo, mtu wa kwenu akiwa hawezi muiteni muombe, halafu mumpake mafuta. Ni mtu wa kwenu huyo, ninyi Wayahudi. Unakuwaje mshamba namna hiyo hata hujui? Huyo ni mtu wa kwenu. Paulo anawaambia hawa jamaa, mtu wa kwenu. Kulikuwa unajua, Mungu tusaidie. Walikaa mjadala Wayahudi, wewe ndio Petro, huyu ni Paulo, samahani. Na hawa wote ni wafuasi wa Yesu. Hawa wote ni Wayahudi, lakini wakashindana. Yesu amekuja na neema kwa watu wote, lakini Petro yeye ni kwa Wayahudi. Sisi bwana, mtu asipofanya 1 2 3 hajaokoka.
Paulo anasema Bwana hajatupa neema ya namna hiyo. Bwana ametupa uhuru kwa watu wote. Mimi naenda kwa wa mataifa. Wakaenda. Baadaye wakawa wanashirikiana huko kwa Wayahudi na wa mataifa. Bado dakika 5 tutamaliza ibada, wala usio na wasiwasi. Ai, Mungu wangu nisaidie. Wakaenda huko wanafanya huduma pamoja, Petro na nani? Na Paulo. Petro alipoona watu wa sheria wanakuja, akafanya nini? Akajitenga. Hali Paulo ilikuwa lina mjadala. Bwana, acha mambo ya unafiki. Wewe unaanza kutuletea unafiki. Mungu hajatuleta katika masuala ya namna hiyo. Ulipoona nani astaki unafiki. Huyu ni mtume anaambiwa na mwenzake, ilikuwa ni unafiki kwa sababu Yesu alipokuja kaja kutimiliza mambo. Alafu Mungu alivyo mkorofi, yani Mungu ukiwa unajitia unapambana naye anakufundisha adabu. Halo, unajua alimfundishaje adabu? Jamaa lilikuwa lina maombi, wapikaji wamechelewa kupika. Likapiga maombi alafu baadaye likachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akamshushia nguo, mna nguruwe, mna furukobe, yani yale manyama yote najisi yale. Na jamaa ana njaa, mzee akamwambia chinja ule, wewe acha ujinga. Ha? Mzee na njaa lakini ninachinjaje hivi? Mimi sina ambia nimekuambia chinja ule. Unaleta leta uhuni wa nini? Petro haelewi, anashangaa shangaa. Alafu akashtuka kwenye yale maono, akamwambia shuka, kuna watu wanakutokea. Hawa jamani wa mataifa. Anakuja kwa Petro, bwana sisi tumetumwa na Kornelio saa kama hii, saa 9 alikuwa anaomba, malaika amemshukia na ametutuma. Sasa Petro huko ndani anataka. Hebu Petro mtume aliyekaa na Yesu, Yesu akabadilika. Ngoja niwaambie, sitamaliza, nimeshagundua muda umenikataa. Sitamaliza. Kumbuka kuna siku moja Yesu, Petro, Yakobo na Yohana walienda mahali pa maombi. Wakati wanaendelea kuomba namna hii pale juu wakatokewa na Musa na nani? Na Elia. Na Petro akazinduka sasa, hapa ni masuala ya kujenga vibanda, maana uwepo wa Mungu ulimzidi. Naona mpaka anawaza yani kienyeji. Unajua ukishachanganyikiwa unawaza kienyeji. Sasa mnajengaje vibanda kwenye mlima? Hata sio nyumba tena, ni vibanda. Ni makambi ya Wasabato. Lakini baadaye Elia akafanya nini? Akapotea, na Musa akafanya nini? Akabaki Yesu peke yake. Alipomgusa Petro akafumbuliwa macho, wakamuona nani? Yesu. Maana yake Musa wa sheria hayupo na Elia wa mitulinga hayupo. Yuko Yesu aliyejaa neema na kweli. Kwa kifupi, upako wa kwenye mafuta ukaishia pale, haukuendelea tena. Akainuka mwanamume anaitwa Elisha Mtishbi, ana upako usio wa kawaida, na upako huu mwanaume ulikuwa kwenye nguo, lilikuwa likitamka matamshi mpaka watu wanalisikiliza. Mvua haitanyesha kwa jina langu. Ni upako ulikuwa umejaa kwa huyu mwanamume. Alafu baadaye huyu jamaa akataka kutwaliwa. Kabla hajatwaliwa, Mungu akamwambia huyu jamaa, nenda kamtie mafuta Elisha. Alafu na mtu mwingine sijui Azaeli na mwingine nani, najaribu kukomboa muda umeisha. Watu wangapi? Watatu. Soma Biblia. Huyu jamaa alipofika kwa Elia hakufanya vile Mungu alivyomwambia amtie mafuta. Jamaa akatoa koti lake, afu akalitupa kwa sababu lilikuwa lina upako lile koti. Alipolitupa namna hii, Elisha akashangaa, akachukua ng'ombe jozi zote, akaenda akachinja, akawauzia watu, akarudi akafanya nini? Akamfuata Elia. Sijui unanielewa ninachokizungumza. Upako wa kwenye nini? Wa kwenye nguo ulikuwa mikononi kwa Elia Mtishbi. Halo. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Elia anamwambia Elisha, baki hapa nani sio Betheli pale. Gilgali. Elisha anamwambia Elisha, kama roho yako ishivyo sitakuacha. Wanatoka wanaenda, wanafika Betheli, anamwambia baki hapa Betheli. Anasema kama roho yako ishivyo sitakuacha. Wana wa manabii wanamwambia, wewe mtumishi wako atajakuliwa, unajua? Anasema naam, najua, nyamazeni. Wanafika Yeriko, Elisha anafuatilia. Kwa nini Elisha anafuatilia? Anafuatilia upako. Fuatilia upako. Wanafika mto Yordani, Biblia inasema mto Yordani umejaa. Elia Mtishbi, kwa sababu upako wake ulikuwa kwenye nguo, akavua koti lake, akapiga maji, maji akafanya nini? Yakagawanyika, wakapita wote wawili, Elia na nani?
Na Elisha. Walipofika ng'ambo ya pili, mstari wa 19, 18 na 19, au kuanzia ule mstari wa 10 na kuendelea, Eliya anamwambia Elisha, omba lolote utakalo, maana umeng'ang'ania sana. Upako unahitaji kung'ang'ania. Ukitaka kujazwa na Roho Mtakatifu, ng'ang'ania. Na Eliya alikuwa mwanadamu. Unajua mwanadamu huwezi ukasema hivyo kwa mwanadamu yote. Hata taifa la Marekani haliwezi kusema kwa nchi yote ombeni lolote mtakalo. Hawana uwezo huo. Jamaa akasema, pote mbali umekosea, mimi sikosei mahesabu. Ninaomba huo upako uliokuwa nao huo ambao umetembea nao nikiwa mwanafunzi wako ni upate, lakini ni upate mara ngapi? Mara mbili. Maana yake ni kushinde wewe. Haya, mchungaji Ayubu kule Magomeni, unaitia washirika wako waombee. Wanakuja pale mbele wamesimama, unahitaji nini? Mzee Ayubu, kwa kweli huo upako wako naomba Mungu anipe kupita wewe niwe mara mbili. Nadhani tutamwambia tukutane ofisini baadaye. Lakini Eliya akasemaje? Akasema, ukiniona umefanya nini? Umepata. Nasikia raha sana. Elisha akakaa macho ili atazame nini? Upako ataupataje? Biblia inasema upepo wa kisulisuli ukaja kwanza ukawatenganisha kwamba Elisha unabaki duniani, huyu mwanamume anachukuliwa kwenda mbinguni. Ay. Biblia inasema gari la moto na wapanda farasi wake linatoa vimulimuli vya moto tu namna hii, likashuka pale likamchukua Elisha juu, Eliya juu kwa juu. Eliya akatazama akasema, ole wangu, bwana wangu anaenda. Yule bwana akawa anakwenda. Eliya kabla hajafika juu akaachia koti, akafanya nini? Akalitupa. Upako wa kisaidizi cha nguo kikashuka pale. Na Elisha alipoona namna akaona hakuna namna nyingine, ni ile nguo, akachukua ule upako wa nguo ukawa kwa Elisha. Nisikilize, Elisha akaja akakuta Yordani imerudi kama ilivyo, akasema yuko wapi Bwana Mungu wa nani? Wa Eliya. Akapiga maji yakagawanyika. Hakuna mahali Elisha alitumia tena hicho kisaidizi, akaachana na upako wa nguo kuanzia siku ile. Sura ya pili mstari wa 19, Elisha anaitwa, anaambiwa mji wetu unazaa mapooza. Akasema nileteeni chombo, akamletea chombo kipya, akaniambia nileteeni chumvi, kisaidizi namba 2. Aliyetumia visaidizi vingi ni nabii Elisha. Akachukua chumvi akaitia kwenye kile chombo, akaenda kwenye chemchemu ya maji, akasema Bwana anayaponya maji. Sura ya 3 tayari mambo yameharibika. Sura ya 4 kuna vita vya Waisraeli, kuna vita vya wafalme. Elisha anaitwa. Kabla hajaenda kulikuwa kuna mauti kwenye masufuria. Watu wakamwambia Elisha, mauti sufuriani, mauti sufuriani. Akatumia tena kisaidizi kingine, akachukua unga akautia kwenye yale masufuria, pakawa mauti yakawa yamekoma. Hivyo ni visaidizi ambavyo Elisha alitumia. Kisaidizi cha ngapi hicho? Cha 4. Kisaidizi cha 5, alienda na wanafunzi wake wakati wanakata miti, mmoja chuma cha shoka kilitumbukia. Elisha akamuuliza kimeangukia wapi? Akasema ni hapa. Akakata kijiti hicho, kisaidizi cha 6, Elisha akakitumia. Baada ya visaidizi vyote hivi vya Elisha, wakati amekufa, hivi visaidizi vikaishia pale, hakuna kisaidizi kiliendelea tena. Alipokufa Elisha, aliacha wapi visaidizi vyake? Aliacha wapi upako? Elisha alipokufa akaacha upako kwenye mifupa yake, akafa akazikwa. Wafalme wa Pili sura ya 13, soma mstari wa 20 na kuendelea. Wanaume wamebeba maiti wanaenda kuzika. Wakati wanaenda na maiti namna hii kwenda kuzika, na kuna maadui wanakuja, wakaona kaburi la nani? La Elisha, wakaondoa jiwe watupe ile maiti. Maiti ilipotupa, ilipogusa ile mifupa ya Eliya, chap, ikafufuka maiti ikaendelea, maana kulikuwa kuna upako. Upako wa kwenye mifupa ndio ulikwenda ukaanguka mpaka kwa nabii Yeremia 20:9. Anasema nikisema sitamtaja mtu ni kama mifupa inawaka moto. Maana ndani ya mifupa ya Elisha, ndani ya mifupa ya Yeremia kulikuwa kuna upako wa Elisha. Upako huo ukaenea kwenye mifupa. Ezekieli akaonyeshwa bonde limejaa mifupa mikavu. Akaambiwa tabiria. Akatabiria mfupa kwa mfupa vikasogeleana, kwa sababu kwenye mfupa kulikuwa kuna upako. Kwa hiyo mfupa ukawa unasogea kwa sababu ya upako. Baada ya Yesu Kristo kushuka duniani, nataka nifupishe, muda umeisha.
Ningekueleza hatua kwa hatua. Aliposhuka huyu mwanamume hakubeba kiashirio chochote. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Ayayayaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Yaani maana yake amenipaka upako kuwafungulia wafungwa, vipofu kupata kuona, viwete kutembea. Ayayaya, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ndiyo, kuna wakati Yesu alitema mate kweli akapaka mtu tope. Huyo ni Yesu alifanya. Mimi sikatai, Roho Mtakatifu anaweza akatumia style fulani mara moja, sio mfululizo. Nabii Jason Rubinda anatembea na mapakti ya machumvi. Huo ni uganga wa kienyeji. Lakini yule ambaye alitumika wakati ule na chumvi ikafanya kazi, it's okay. Eh? Nabii Mamulumbili anatembea na makopo ya maji, machupa ya maji, upako. Unaona aibu gani? Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mungu wetu apewe sifa. Achilie upako jioni ya leo. Achilie upako kwenye maisha yako. Na wewe udai upako wa Mungu uingie katika maisha yako, ili kwa upako huo Bwana atumie mikono yako. Biblia imesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Biblia inasema utatamka neno, Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Petro akasema, fedha dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Tumtumie Yesu Kristo, ni yeye yule jana na leo. Yesu hajabadilika. Nasema Yesu hajabadilika, ana uwezo. Upako wake uko hapa. Upako ukiachiliwa, upako ukitembea na wewe, upako utavuta watu, upako utakuwa baraka katika jina lako. Waimbaji, pokea upako. Haleluya! Wamama wachungaji, pokeeni upako. Haleluya! Korabasakaro. Haleluya. Jason, tupendeze wimbo kumwabudu Bwana. Ninaona kuna upako wa Mungu sio wa kawaida. Mahali hapa kuna nguvu ya Bwana. Kila nira iliyo juu yako Bwana anaivunja. Kila kikwazo upako wa Bwana unafungua katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Roko sakaraba sakarabos.
Oh, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wao ni upako wako Bwana, unifinyange, unifinyange.
Haleluya. Haleluya. Urabasharabos.
Come on, everybody sing. Nifanye kama wewe.